What we're discussing here, the issue of goonism and what is a solution. Quinto, good morning. Over to you. What are the people of Mombasa saying about this?
Good morning, Fred Ndimuli. I'm in Mombasa katika bunge la wananchi katika eneo la Majengo ambapo niko tu hapa kuhusu fupi tu wa wabunge ama wakazi wa eneo hili waweze kutueleza kulingana nao wanahisi suluhu ni lipi ili kuweza kumaliza visa hivi vya goonism ambavyo vimezidi kukita ama kukithiri. Anza tu kwa jina, utuambie unaitwa nani? Nitakushikia hii.
Jina langu na Amos Ingusu na nikiwa hapa Mombasa, na makunzi ni wengi sana mpaka vifo vimeanza kutokezea kama Kisumu, Gladys Wanga, vile makunzi imetokezea pale, maanake watu wanamlaumu sana Gladys Wanga. Sisi hata tunashindwa sasa, huyu Gladys Wanga ameshinda Martha Karua.
Kulingana na wewe suluhu ni lipi ama nini kifanywe ili kuweza kuwakabili?
Sasa sisi tunataka katika makuni kuanzia saa hii hawa makuni bwana watulie, maanake wiki minzi kama wameweka makuni kama tutawekea mpaka kila mtu akuwe sasa akuwe upande wake, huyu mwingine akuwe upande huu. Sasa katika taifa letu la Kenya ni kukawanya mara mbili mara mingi, maanake makunzi kila kama pale Kisumu huyu Gladys Wanga bile kuanzia pale anaweza enda Kakamega, anaweza enda, maanake watawekea mpaka kama hiyo sasa wiki.
Haya, tusikie vile vile kulingana na wewe, anza kwa jina, suluhu ni lipi ili kuweza kukabili hao magenge? Anza kwa jina.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Collins Ochieng bado kwa jina nyingine Profesa. Kama profesa, mambo la goons, chenye naita goons, mimi naomba Rais William Samoei Ruto ambaye ako na philosophy, na philosophy ni hivi: watu wako na njaa na njaa ndio inaleta hii watu wa goons. Kwa hivyo kama William Samoei Ruto, sasa hii kazi inakuja, vijana wapewe kazi, kazi ya KDF inakuja, na wakipewa kazi hii mambo ya goons itaisha. Ni kwa sababu ya shida ya njaa ndio inafanya goons.
Sawa. Haya, wewe suluhu liwe lipi ili kuwakabili?
Asante sana kwa majina, naitwa Solomon Mohamed. Mimi siwezi laumu mtu yote kwa sababu nalaumu idara ya usalama. Tunaomba Rais William Samoei Ruto, ni sisi wa Kenya tuliokupigia kura wewe, na kazi yako wewe kama ambaye rais, lazima uchunge maisha wa Kenya. Kwa hivyo tunaomba rais wetu William Samoei Ruto afanye mageuzi katika idara ya usalama. Cha kwanza, Kipchumba Murkomen ni waziri wa usalama, na hii mambo ya goons ambayo Kenya mpaka mtu ajui kama akitoka kwa nyumba anarudi salama haijulikani. Kwa hivyo Kipchumba Murkomen, tunakuomba kama waziri wetu, hii mambo ya goonism lazima uchukulie kiserious, na kama unaona pia hii kitu imekushinda peana, na tunaomba rais, endapo Kipchumba Murkomen atajizulu na useme Kipchumba Murkomen ondoka hapo, tunaomba hii kiti cha usalama apeleke kule Turkana ama Kisii, kwa sababu hakuna kabila ingine itawezana na hii mambo ya usalama.
Asante. Kwa sekunde za kuhesabu, suluhu ni lipi?
Naitwa Joseph Maloba. Nataka kuzungumza kidogo kuhusu mambo ya kupata suluhisho ya hawa magunzi. Mimi kama Mkenya halisi nataka kulaumu kidogo waziri wa usalama Murkomen, Mheshimiwa Murkomen, kwa sababu mimi naona anazembea, kwa sababu mwanasiasa yote yule ni Mkenya na anastahili kuenda popote, anastahili kuzungumza na Wakenya mahali popote pale na anastahili kuwekewa ulinzi. Kwa hivyo Mheshimiwa Murkomen, ukisikia kwamba kuna mkutano wa mwanasiasa yote yule ambaye ni mheshimiwa anaenda mahali fulani kuhutubia mkutano ama kuzungumza na wananchi, ni vizuri wewe kama mheshimiwa waziri wa usalama uchukue hatua, uhakikishe kuna usalama mahali pale. Hii Kenya kuna maafisa wengi wa usalama ambao wako wengi na wengine wamekaa tu kwa station, hakuna kazi wanafanya. Mbona wasitumwe mahali kama pale kushika usalama na kungoja usalama mahali pale? Haya, Mheshimiwa Rais William Ruto wetu ambaye tunaomba kwamba wewe ndio kiongozi wa taifa hili, na yale mama ambaye yanafanyika katika mikutano za siasa, wanasiasa wa Kenya wanaumia, magunzi, makundi ya magunzi yanaumiza watu. Wewe kama rais wetu ambaye ni wa taifa hili la Kenya, je, katika jambo hili wewe unaliona vipi? Kwa sababu wewe ndio rais ambao wewe ndio msema hayo yote, wewe ndio mwamuzi, wewe ndio ulimteua huyu waziri wa usalama ambaye ni Mheshimiwa Murkomen. Tafadhali kaa pamoja na wewe waziri wa usalama. Kama hawezi hii kazi, basi sisi tunaomba kama Wakenya abadilishwe, aweke katika idara nyingine, maana hii idara tunaona Wakenya wanaumia na Wakenya wameanza kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa taifa hili. So tunaomba mheshimiwa, tafadhali, asante.
Kumekuwa na madai kwamba polisi wanashirikiana na haya makundi ya uhuni. Kulingana na wewe, nini kifanywe ili kuweza kukabili visa hivi?
Asante. Kwa majina naitwa Hamisi Katana Baya. Mimi kwa maoni yangu, mimi nitasema hivi. Huu ushirikiano wa askari na hawa magoons, hapo mimi napinga na mimi naona kama Mkenya ni makosa makubwa sana, kwa sababu unaposhirikiana wewe tunakuhitaji utulinde kama maofisa walinde maisha ya Wakenya, sawa sawa. And then wewe ndo ambao una support na unatengeneza hizo magoons ziwezi kupiga Wakenya wengine. Hiyo jambo la kwanza mimi nitalipinga, ni makosa makubwa sana. Ya pili, mimi nasema kwamba pia vijana kutumika vibaya, sawa, kutumika vibaya pia ni makosa sana, kwamba wewe unapewa shilingi 500 unaenda piga mwenzako panga, unaenda piga mwenzako jiwe, hiyo pia ni makosa makubwa sana. So ningeomba sisi wenyewe kwanza tuweze kujilinda sisi wenyewe, tuweze kujipatia amani kwanza sisi wenyewe kabla serikali haijatupatia nini amani. Tusitumike vibaya, hii ni maisha. Hizi mambo na siasa zinapita tu, lakini maisha ya mwanadamu inafanya nini? Inaendelea. So ni makosa sana wewe kama Mkenya, wewe kama kijana kutumika vibaya na mwanasiasa, then yeye anapata mshahara, wewe anakupatia shilingi 500 kila mwezi, yeye milioni ya pesa ni pesa anapata nyingi sana, wewe anakutumia tu hapa chini, unaumia. Then ukiumia, ukienda pale Makadara ama ukienda hospitali yoyote, hakuna mahali mwanasiasa utamuona, yeye atakuwa ameenda zake, amekutumia kama dustbin, then baadaye amefanya nini? Ameenda. So ni makosa sana. Hata wewe ambaye unaingia kwa serikali ukitumiwa kama goons, jiangalie kwanza maisha yako. Wewe hujapewa training, hujapewa chochote, huna silaha yoyote, wewe unaingia tu hapo. Hiyo ni makosa sana. So Wakenya lazima tubadilike, tuchukue siasa tuzibebe kuangalia maisha yetu, tusiangalie maisha ya kuumiza watu wengine.
Na asante.
Asante sana.
Kwa sababu ya muda tutamalizia hapo. Mwenzangu Fred Ndimuli, hayo ndiyo maoni ya wakazi kutoka kaunti hii ya Mombasa. Wanarai kwamba vyombo ambavyo vimepewa jukumu ama vimejukumika kuhakikisha kwamba Wakenya wanapewa usalama viweze kuhakikisha kwamba usalama unapatikana. Mlipa ushuru anapotia bidii kulipa ushuru, kumlipa yule ambaye anastahili kuhakikisha usalama wake, basi yule ambaye anastahili kumpa usalama aweze kumakinika na kuhakikisha kwamba taifa linakuwa salama. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula na regesha kwako studio.
Asante sana Quinto Wafula, ripota wetu kule Mombasa, na kuzungumza na wakazi wa Mombasa kuhusu haya goons, and I think there's concern.